ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna hadithana al-yawma, hakika ya mazungumzo yetu katika siku ya leo, an maradhin qalbiyin qattali, yanatokamana na maradhi ya moyo yanayomaliza na kuua. Sharruhu kabiru, shari yake maradhi hayo ni kubwa. Wa balauhu khatirun, na balaa yake pia ni hatari. Wa huwa yufsidu almawaddata, na maradhi hayo yanaharibu mapenzi ya watu. Wa yahdimu alukhuwata, na yanaharibu undugu au kusambaratisha undugu. Bal yahliqu dina, bali maradhi hayo yanaiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahdimu dunya, na maradhi hayo pia yanaiharibu na kuivuruga dunia. Ala, jueni na kutanabahi ndugu zangu, huwa daul hasadi, maradhi yenyewe ni maradhi ya kuhusiana na hasad. Wama huwa alhasadu, hasadi ni nini? Wa huwa tamanni zawali ni'mati llah, nayo ni kutamani kuondoka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, anil mahsudi, kwa yule ambaye mwenye kufanyiwa hasad. Wa karahiyatu wusuli alkhairi lahu, na kuchukia kupatwa na kheri yule mtu anayefanyiwa hasad. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, alhasadu daul umami, hasadi ni gonjwa la umma mbalimbali, wa maradhun khatirun, na ni maradhi ambayo ni ya hatari. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, dabba ilaikum ay intashara ilaikum, imeenea kwenu nyinyi umma wangu, imeenea kwenu nyinyi wafuasi wangu, daul umami qablakum, ugonjwa wa umma zilizokuwa kabla yenu nyinyi, alhasadu walbaghdau. Mtume akatoa jawabu akisema ni hasadi na chuki. Walbaghdau hiya alhaliqatu, na chuki ndicho ambacho kinachonyoa, au na chuki ndiyo ambayo inayoharibu na kusambaratisha.
La aqulu tahliku sha'ra, Mtume anasema sisemi hiyo chuki ya kwamba inanyoa nywele za mwanadamu, walakin, na lakini, tahliku dina, chuki inainyoa dini, chuki inaisambaratisha dini, chuki inaiharibu dini. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammadi iko kwenye mkono wake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamutoingia pepo ya Allah mpaka muwe na imani, mpaka muamini. Wala tu'minu, na wala hamuwezi kuamini umma wangu, hata tahabu, mpaka mpendane. Afala unabbiukum bima yuthabbitu dhalika lakum, je, nisiwazindueni? Je, nisiwakumbusheni? Je, nisiwaamsheni kwa kitu ambacho kitawafanya muwe na msimamo juu ya jambo hilo kwenu nyinyi wafuasi wangu? Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuonyesha ni jinsi gani maradhi ya hasad na maradhi ya chuki yanavyokwenda kuisambaratisha jamii, yanavyokwenda kuisambaratisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba akatupa dawa juu ya maradhi yale ili uweze kuepukika na maradhi ya chuki na hasad, usiweze kumfanyia ndugu yako Muislamu, ndugu yako wa damu. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Hadha huwa tabib, huyu ndiye daktari. Wallahi thumma wallahi aqulu lakum saraha raha, nawaambieni kwa Allah na nawaambieni kwa uwazi uliokuwa bayana, anayekuchukia na mwenye kukufanyia hasadi hawezi kukusalimia. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2510. Sheikh Albani ameisahihisha fi Irwai al-Ghalil, kitabu nambari 3 ukurasa 238. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, falhasadu huwa awwalu dhanbin usiya Allahu bihi, hasadi ndiyo dhambi la kwanza ambalo aliloasiwa Mwenyezi Mungu kwalo. Hasad ndiyo dhambi ya kwanza ambayo aliasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama alladhi awqa'a iblisa fi ma'siyati llah, ni jambo gani lilompelekea Ibilisi mpaka akaingia katika kumuasi Allah jalla fi ula? Illa hasaduhu li abina Adama alayhi salam, isipokuwa ni hasadi yake kwa baba yetu Adam ndiyo iliyompelekea Ibilisi kufanya dhambi la kwanza la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad jaa fi kitabillah, hakika imekuja kwenye kitabu cha Allah. Qala, Mwenyezi Mungu alisema, ya Ibilisu, ewe Iblis. Anayekusudiwa hapa Ibilisu lain, jina lake sahihi anaitwa Azazil. Huyu ambaye ndiyo baba wa mashaitani, baba wa maibilisi, jina lake sahihi anaitwa Azazil. Maneno haya ameyasema Ibnu Hajar al-Asqalani kwenye kitabu Al-Fatihi, utakwenda kuyapata. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Ibilisi ambaye jina hili lilikuja baada ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kabla hajamuasi Allah jalla fi ula alikuwa yupo baina yake.
Azazilun. Lakini baada ya kumwasi Allah, Allah ndiyo akamuita jina hili, ya Ibilisu, ewe sheitani Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ni kitu gani kilichokuzuia Iblis mpaka usiweze kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili, ambaye ni nani? Adamu alayhi salam. Astakbarta am kunta min alalin, umeamua kufanya kibri na jeuri, au wewe una daraja zaidi kuliko Adamu alayhi salam? Qala, akasema Iblis, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu Adam. Khalaqtani min nari, mimi umeniumba kwa kutokamana na moto. Wa khalaqtahu min tinin, na huyu Adamu umemuumba kutokamana na udongo. Sasa hapa Ibilisi aliamua kujitweza, aliamua kujikuza na kujipa cheo. Kumbe kilichompelekea mpaka asimsujudie Adamu alayhi salam ni nini? Alhasadu, ni hasadi peke yake. Kaangalie Suratu Sad kuanzia nambari ya aya 75 mpaka 76. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, wama alladhi hamala ikhwata Yusufa ala ma faaluhu biyusufa, na ni jambo gani lililowapelekea ndugu zake Yusufu wakalifanya lile kwa Yusuf? Illa alhasadu, kilichowapelekea isipokuwa ni hasadi peke yake. Fakad jaa fi kitabillah, hakika imekuja kwenye kitabu cha Allah, idh qalu la Yusufu wa akhuhu, kumbukeni ndugu zake Yusuf waliposema kumzungumzia Yusufu na ndugu yake ambaye anaitwa Binyamin, ahabu ila abina minna, anapendwa zaidi Yusufu kwa baba yetu kuliko sisi ndugu 10. Wa nahnu usba, na sisi ni vijana wenye nguvu. Inna abana la fi dalalin mubin, hakika ya huyu baba yetu Yaqub yuko katika upotevu mkubwa sana. Hiyo ni Suratu Yusuf aya nambari 8. Kipi kilichowapelekea kumfanyia ubaya Yusuf? Ala wa huwa alhasad, ni hasadi peke yake. Na hapa tunafundishwa sisi wazazi, hiyo ni kawaida katika wale watoto ambao tunaowazaa. Baba lazima kuna mtoto atampenda zaidi kuliko wengine, na mama kuna mtoto atampenda zaidi kuliko mwingine. Huenda wakachangia mtoto huyo mmoja, au ikawa kila mzazi ana mtoto ampendaye zaidi. Tunachofundishwa hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama huna uwezo wa kudhibiti yale mapenzi kwa mtoto unayempenda zaidi, jaribu kuficha wale wengine wasijue. Kwa nini? Watakapojua huyo anapendwa zaidi na baba yetu, wana uwezo wa kukaa chini na kumfanyia hasad, kama mfano ndugu hao walivyokaa chini na kutaka kumdhuru Yusuf. Undhuru ikhwata liman, angalieni na muelewe ndugu zangu katika imani, kaifa hamala alhasadu sahibahu ala alkufri walqatli wa ala almakri, vipi imempelekea mtu mwenye hasad katika kufanya ukafiri na katika mauaji na katika kufanya vitimbi na hila mbalimbali. Haqqan, kusema ukweli kabisa, innahu masdaru kulla bala, hasad ndiyo chanzo cha kila matatizo. Wa manba'u kulli shiqa, na ndiyo chimbuko la kila aina ya uovu katika hii dunia, hasad. Qala Ibn Hibban rahimahullah, Ibn Hibban amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, alwajibu ala alaqili, ulazima uliopo kwa yule mwenye akili, mujanabatul hasad, Anatakiwa ajitenge na ajiweke mbali na hasad. Fa inna ahwana khisali la hasad, hakika ya jambo la chini kabisa kuhusiana na mambo ya hasad, huwa tarku ridha au huwa tarku radai bil qadai, ni kuacha kuridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa iradatu dhiddu hukmi llahi jalla fi ula, na kwenda kinyume na matakwa ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi inakuwa hivyo? Mwenye hasad anapomuona mtu yuko na neema, huwa moyoni mwake anaumia. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpa huyu? Huyu alikuwa hastahiki kupewa. Unaona hapa moja kwa moja inaonyesha hakuridhika na hukumu na mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala kumpa yule ambaye anayemuona yuko nacho. Ndiyo maana analalamika, kwa nini fulani apate? Huyu ni mtu mbaya sana katika jamii. Tupo nao watu hawa kwenye kazi tunazofanya, tuko nao watu hawa katika jamii, katika familia. Tena katika familia ni watu wabaya sana. Maneno haya utakwenda kuyapata ya Ibn Hibban katika kitabu kinachoitwa Rawdatul Uqalai wa Nuzhatil Fudalai Libni Hibban. Wapenzi katika imani, wayaqulu Imamu Shafii rahimahullah, Imamu Shafii na yeye anasema, Mwenyezi Mungu amrahamu, ala, jueni na kutanabahi, kulli man kana li hasadan, mwambie yule ambaye atakuwa ananifanyia mimi hasad, atadri ala man asata aladab, je, unajua ni nani uliomkosea heshima na adabu? Asata ala Allahi fi hukmihi, umemkosea heshima na adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu yake. Liannaka lam tarda li ma wahab, ni kwa sababu haukuridhia kwangu lile alilonipa mimi kama zawadi Allah. Unapofanya hasadi kwa mtu, maana yake unamkosea heshima na adabu aliyemuumba yule mtu ambaye ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.